Shirika katika eneo bunge la Mlima Elgon kwenye kaunti ya Bungoma wameshtumu maafisa wa usalama katika eneo hilo kwa madai ya kushirikiana na madalali wa kahawa kutoka taifa jirani la Uganda wanaonunua zao hilo kutoka kwa wakulima. Wanasema kuwa licha ya wakurugenzi hao kushirikiana ama kushiriki kikao na vitengo vya usalama kuhusu namna ya kuwadhibiti madalali hao, imebainika kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakipokea hongo kuwaruhusu kusafirisha kahawa hadi Uganda. Wanasema kuwa hatua ya kuruhusu biashara haramu ya kahawa huenda ikalipotezea taifa hili kodi ya mamilioni ya fedha, huku wakitoa wito kwa serikali kulishughulikia kwa haraka swala hilo.
Tumekuwa na mkutano ya security mara pili. Mwaka jana tulifanya, mwaka huu karibu 2 weeks ago or 3 weeks tumekuwa na security team, tukaelewana, tukasema ya kwamba tujaribu kuzuia kahawa isiende Uganda. Lakini ninapoongea hivi, security team katika hii mlima kuhusu mambo ya smuggling ya kahawa imekuwa mbaya sana, na hizi kahawa zinapita hata mbele ofisi ya county commissioner, sub county commissioner ya Cheptais, DCI ya Cheptais, wakiona tu kahawa ikienda ng'ambo hii. Tunaomba cabinet secretary, ingewezekana hii security imecompromise na wale watu ambao wanasmuggle kahawa wakipeleka nchi ya Uganda. Na ninapoongea tunaambiwa wanalipwa hata shilingi 200 pikipiki moja.
Kama serikali ya Kenya tuko napoteza ushuru mingi sana kwa kahawa ambayo inaenda Uganda, sababu hiyo ushuru ndio ingetumika kuandika watu kazi hapa Kenya, mabarabara zingejengwa, lakini unaona tuko napoteza ushuru mingi kwa kahawa yetu kwenda Uganda. We all know that coffee is the second most traded commodity in the world after oil. So tukipoteza ushuru wetu, hawa vijana ambao wanafanya kwa mfano kama Mecom hapa, kama hii society zetu, watapoteza kazi kwa sababu production kwa factory hazitakuwa. Januari si mbali, si tunaelewa mambo ya Januari. Kuna mambo ya fees, kuna mambo ya kununua mbolea, kuna mambo ya kulima shamba. Kama saizi tunapeleka kahawa Uganda, tunatumia pesa yote kwa sasa. Mambo ya fees Januari itakuwa shida, watu wetu watakaa nyumbani. Mambo ya kulima shamba itakuwa ngumu, hata pesa ya kutunza hii kahawa tena itakuwa ngumu sana.
Mwananchi wa kahawa ako na haki ya kulindwa na mali yake, lakini sisi Mount Elgon hatulindwi na mali yetu. Mali yetu nyingi inaenda Uganda. So tungependa to arrest that situation, mlete security wale wako saizi.
Wa elimu na afya wameitaka serikali